Amen.
Sawa, tunafika saa ya kuhubiri tena, tutahubiri leo, tunafafanua kitabu cha Petro wa pili kwanza pale ku kwani hadi nitakaribisha Petro tuambie kama tutendaje.
Haleluya. Tunafungua kitabu cha Petro, Petro yule wa pili, mstari wake wa pili, tulianza kwenye 14. Petro wa pili sura ya pili, tulianzia kwenye 14, tukaangalia pale kwa habari ya macho yajayo uzinzi na watu wasiokoma kutenda dhambi. Tukaona pale kuna wapo viongozi wa dini ambao wamejawa na macho ya zinaa, ambao ni watu wasiokoma kutenda dhambi, wakiadaa roho ambazo hazijakukomaa kiimani kwa sababu ya mafundisho na maarifa walionayo. Lakini pia tukaangalia ile 15 na 16 ambapo inasema kwamba wakiacha njia iliyonyooka wakapotea wakifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori, ambaye Balaamu alikuwa ni nabii, lakini alikuwa ni nabii kipofu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona hiyo, lakini pia tukaona nabii alikaripiwa na punda kwa sababu ya udhalimu wake. Sasa leo tutaendelea kwenye 19 mpaka kushuka chini. Kwa hivyo kwa yeyote ambaye ataanza kufafanua andiko hili la Petro wa pili kuanzia 14 na kushuka, tunasoma andiko moja baada ya nyingine. Yaani mfano tunasoma mstari mmoja, kama kuna ufafanuzi lolote ambao utakuwa nalo unafafanua hapo ambacho umeelewa, alafu tunakwenda na mwingine hivyo na hivyo. Kwa hiyo mimi nitasoma andiko hili, alafu kama kuna yote ambaye ataanza kwa ufafanuzi kwa kile ambacho umeelewa, basi atakaribia. Kitabu cha Petro wa pili 2:19, maandiko anasema, hebu niangalie hapa. Wakiwaahidi uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu huyo. Wakiwaahidi, hebu nianze 18. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, waadaa watu walioanza kuwakimbia wale walioenenda katika udanganyo, katika udanganyifu, wakiwaahidi uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Amen. Kama kuna yote ambaye anafafanuzi aweza karibia. Asanteni sana. Karibu. Mimi nikianzia kwenye 18 pale imeongea kwa habari ya watu wenye maneno ya kiburi wakifuata tamaa za miili yao, wakiwaandaa wale ambao waliokwisha kuwakimbia, wale ambao wanaenenda katika udanganyifu. Sasa nikienda kwenye 19 anasema kwamba wakiwaahidi uhuru. Yaani kuna baadhi ya watu ambao waliokwisha kujitenga na wale ambao wanaenenda katika uharibifu ama katika madanganyo ya dhambi. Sasa kuna baadhi ya watu hapa chini kwenye 19 ambao wanawaahidi wale ambao wamekwisha kuwakimbia. Mimi kwa uelewa wangu, wanawaahidi wale ambao wamekwisha kuwakimbia wale ambao wanaenenda katika madanganyo, wanawaahidi uhuru, na wao wenyewe ni watumwa wa dhambi, wao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana Mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu huyo. Kwa maana hiyo, kuna wengine ambao wamejikita mahala fulani wakiwaahidi baadhi ya watu uhuru, lakini wenyewe hawana uhuru, wenyewe wamefungwa katika vifungo, wamefungwa na dhambi, lakini wamejikita mahala fulani wakiwaahidi watu uhuru kwamba njooni mtafunguliwa, mtapokea, mtafunguliwa, lakini bila kujua kwamba mwenyewe amefungwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kilichomfunga si kingine, amefungwa kwa uharibifu. Na ndio maana maandiko yako wazi, atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Maana mtu anakuwa ni mtumwa wa kitu kile alichoshindwa nacho. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa wanawaahidi wengine uhuru wakati wenyewe ni watumwa wa dhambi, wakati wenyewe ni wafungwa, wamefungwa, hawana uhuru wowote, lakini wanawaahidi uhuru. Wanawaahidi uhuru wakitaka wale ambao wamekwisha kuwakimbia wawageukie tena, waendelee katika uharibifu wao ambao wako nao. Sasa wanawaahidi uhuru, lakini wenyewe wamefungwa, ni watumwa wa dhambi kabisa, ni watumwa wa washarati, ni watumwa wa zinaa, ni watumwa wa video chafu za ngono, ni watumwa wa tamaa zozote za miili. Bwana asifiwe sana. Lakini wamekaa mahali wakiwaahidi watu uhuru kwamba njooni mpokee baraka kwa Bwana, njooni mpokee mtafunguliwa, wakati Isaya yako wazi kwamba hakuna amani kwa waovu, lakini wao wenyewe wanawaahidi watu amani eti. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine ambaye anakuongezea?
Hapo kwa 10 na 10 umesema yote.
Tunakwenda 10 na 20.
Ndio.
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya kuwa ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasema tu kidogo juu ya hiyo andiko. Nasema kwamba wale watu ambao walikuwa wameshakimbia machafu ya dunia, wakinasa alafu nasa wakashindwa, hali yao ya kwanza itakuwa mbaya kuliko hali yao ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hapo tunaambiliwa hapo kwa madhara nafikiri hapo ya kumwacha Mungu. Mtu yote ule ambaye ameshajua, ameshaokoka, ameshamjua Mungu, ameshajua kwamba kitu hiki ambacho nafanya hapa ni dhambi, alafu tena akaendelea tena kufanya kile kitu, ikafika muda mpaka akafanya nini? Akamwacha Mungu, hali yao ya mwisho itakuwa mbaya kuliko gisi hata walikuwaga, kwa sababu ile hofu haitakuwapo tena, watakuwa tu wanajiachia tu kufanya chochote kile, kwa sababu siku yote dhambi wengine acha mtu na amani. Sasa kama mtu ambaye umeshaokoka tena ukamwacha Mungu, jambo la kwanza itakuwa vigumu tena wewe tena kufanya tena kumrudia tena huyo Mungu wako, itakuwa vigumu sana. Ndio maana wengi wanafanya kama wakimwacha Mungu tu, unaona tu maisha yao yanakuwa mabaya kuliko kisa hata walikuaga mbele, hata hawaja hata okoka. Maana umeshaokoka wewe, umeshajua rehema ya Mungu, umeshajua kutubu, umeshajua kufanya kitu, lakini wewe tu unapuuzia yote, unaamua kabisa unamwacha Mungu. Kwa sababu tuseme mfano mtu alikuwa ni mlevi, akaacha ulevi kabisa, akamjua Mungu, mimi akaacha kabisa ulevi, muda nani kidogo tena hivi tena akafanya akanaswa tena katika hiyo dhambi tena hivyo ya ulevi, baada sasa kuchukua hatua ya kuomba msamaha, yeye anakwenda kumwacha Mungu. Yaani kama alikuwa chapa mara moja, alikuwa chapa utakuta mara wiki moja na kwenda kama vile mara tatu hivi, atakwenda sasa wiki moja anaenda wiki nzima kwa kwenda tu pombe tu. Hapo ndipo tunataka kuona kugusia kwamba katika dhambi yoyote ile ambayo mtu anaitenda tu, alafu akamwacha Mungu kwa sababu ya hiyo dhambi ambayo alikuwa anaitenda, yani atazidi kuitenda maradufu, yani speed yake tena itafanya itapata kuona kuongezeka, kwa sababu hana tena hofu ya Mungu, hajali tena hata kuhusu kama Mungu hata yupo. Hayo ndo yangu hayo.
Kuna mwingine? Mimi nigusie hapo kidogo sana. Nadhani nimeongea yote, lakini taacha tu nigusie kwa ufupi sana. Kwanza hayo ni madhara ya kuangalia nyuma.
Wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, wakinaswa, hali yao ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Huenda kwenye ile ya kwanza kulikuwa na kaunafuu, kulikuwa na kaunafuu ambako ulikuwa nako, ambako huenda ulikuwa na kaheshima, ulikuwa na thamani, lakini baada ya kumjua Mwokozi Yesu Kristo alafu tena kumwacha, hali yako ya kwanza ya mwisho itakuwa ni mbaya. Yaani huenda zamani ulikuwa unaheshimika kidogo, ulikuwa una kaheshima kidogo, ulikuwa na kaheshima kwa baadhi ya watu, lakini baada ya kumwacha Yesu, watu wote ambao walikuwa na kuheshimu wote wanakuacha, yani wanakudharau, kudharau kabisa. Na ndio maana kwa Maombolezo 3 kama nadhani 1:8 pale nasema kwamba Yerusalemu wamefanya dhambi sana. Wote waliokuwa wakimheshimu hata sasa wanamdharau. Kwa nini? Kwa sababu wameona uchi wake. Uchi hapo, mbona sema hapo ni dhambi hizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapomjua Yesu alafu tena unapiga hatua nyuma, jua tu hali yako ya mwisho itakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Utakuwa vibaya sana. Huenda ulikuwa hauvai vibaya, utapatwa na madhara ya kuvaa vibaya. Kwa hiyo madhara ya kuangalia nyuma maisha ya zamani. Kuna mwingine lolote la kugusia?
Niko na swali.
Ndio.
Tuseme kama nilikuwa na cheo fulani, hapana cheo, yani nilikuwa na tuseme na heshima fulani, alafu napata hata kuangalia nyuma, najua itakuwa ni vigumu tena kufikia ile cheo. Je, kuna uwezekano kufikia ile cheo ndio ulikuwa nayo, aidha hauwezi na kuipata hiyo cheo, au hauwezi kupata tena ile nini, tuseme nilikuwa
Heshima.
naenda kurudi nyuma. Je, kuna uwezekano mimi kurudi tena kufanya hiyo kazi au nabii kama nilikuwa nafanya mbele, aidha tena sasa ipataga hiyo?
Bwana asifiwe. Asilimia kubwa kuna uwezekano wa kuwa katika sehemu ambayo ulikuwa nayo, lakini itahitaji gharama sana. Na ndio maana ako wazi Ufunuo 2:10, uwe mwaminifu hata kufa. Unapoanguka katika dhambi, ni kweli heshima na kazi ambayo ulikuwa nayo itakuondokea. Huenda ulikuwa na macho ya kuona, macho ya kiroho, unaona wachawi, unaona wezi, unaona wazinzi, unaona vingine vyote. The moment unafanya dhambi, moja kwa moja macho hayo Mungu atayaondoa, anayaondoa. Na hata kama utakuja kuwa vizuri hapo mbeleni, na kuna uwezekano wa kutokuyapata kabisa. Huenda Mungu akupatia neema kidogo, lakini kuna uwezekano wa kuyakosa macho hayo tena. Huenda tena ukapewa tena kitu kingine, lakini si macho. Yaweza kuwa ni ukapewa macho tena ama usiyapewe kabisa. Kwa hiyo uwezekano wa kupata upo na uwezekano wa kutokupata upo, lakini inaomba gharama kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Kuna la kuongezea kwa ajili ya hilo?
Na yote ni kwa sababu ya nani? Unajua hata mfano mimi hapo nikue kwako Jean Paul, alafu unanipa alafu unaniambia kama kitu mimi nafanya na kukosea. Gisu ulagana na minia zamani, ajapokuwa utanisamea ni kweli, lakini ule uaminifu utafanya utakwenda kupunguka. Utasema kwamba nikimpasha tena huyu mtu hiki kitu anaweza kafanya, anaweza tena kafanya, analeta ile kosa, anakaa tena kuomba tena msamaha tena. Kwa hiyo kama kisipoti pale ilivyosema, unaweza ukapoa kweli tena kuna wako tena kuona kufanya unabii chochote kile, au unawezekana kabisa usipoe chochote kile. Ndio maana unaona kwamba wengi ambao utakuta walikuwa wakifanya wakiona maono, walikuwa watumishi wakubwa, walipofanya kwamba walipoanguka kwenye dhambi, japokuwa tena walisimama tena, lakini utangazaji au bidii yani tu ilipunguka tu, kwa sababu ule uaminifu nani haupo tena, kwa sababu inaonekana Mungu akaona kwamba nikimpasha tena huyu mtu hiki kitu, je, anaweza tena kwa tena ukifanya tena, anaweza tena kufanya nini? Ndio inaweza kuwa tena kwa uaminifu. Kwa hiyo sometimes mwingine anaweza tu kwamba kuona nikimpasha huyu mtu hiki kitu, labda tena anaweza kufanya tena ile ile kosa tena.
Ni kwanza tu uaminifu tu ndani ya mtu tu. Ndio kama ile andiko ndipo akasema kwamba wewe uaminifu hatakufa.
Hiyo imekaa vizuri?
Sasa je, kuna uwezekano watu kuwa mwaminifu hata kufa?
Uwezekano upo wa kuwa mwaminifu hata kufa, na ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa mwaminifu hata kufa. Mitume
Yesu wana Adamu.
yes,
Alikuwa mwaminifu kivipi?
akina Petro wote walikuwa waaminifu hata kufa.
Maana kuwa mwaminifu ni
Maana kuwa mwaminifu ni kutenda sawa sawa na kile ambacho umeagizwa bila kukosea chochote, yani bila kukuepesha chochote, bila kuongeza wala kupunguza. Sasa tunaposikia kuwa mwaminifu hata kufa, ni jambo la kutekeleza kile ambacho umeagizwa. Na ndio maana akina Petro waliishindania imani, yani waliifia imani. Waliifia imani. Ni kweli walikufa, lakini kilichowasababisha wafe kwa asilimia kubwa kwa mateso yale ilikuwa ni imani. Walikuwa tayari kufa. Na ndio maana utaona wanafungwa magerezani kwa sababu ya imani. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego wanatupwa katika tanuru la moto kwa sababu walikuwa waaminifu kwa Mungu. Nebukadnezar katia sanamu kwamba waabudu sanamu, lakini anasema kwamba hatutaabudu sanamu ya mfalme, tutaabudu Mungu peke yake aliye juu sana. Kwa hivyo walikuwa waaminifu, walikuwa tayari kufa kwa sababu ya uaminifu wao kwa Mungu wao. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa mwaminifu hata kufa upo, na kama hautakuwa mwaminifu hata kufa, mbinguni si ya kwako. Maana kuna sehemu nyingine ambayo utafikia, utalazimika kumkiri Yesu mbele ya kifo. Ukishindwa kumkiri Yesu mbele ya kifo, wewe sio mwaminifu na mbinguni hautaingia. Ndio maana kina Petro, imagine akina Petro mara ya kwanza alimkana Yesu.
Ndio.
Maana yeye alikuwa sio mwaminifu kipindi kile. Lakini baada ya kushikwa kutoa gerezani, alikuwa razi kuwa kukaa gerezani kuliko kumkana Yesu tena. Huo ndio uaminifu ambao unaongelewa hapo. Yaani kuwa mwaminifu, yani upate na chochote lakini usimwache Yesu. Nadhani ni hivyo. Kuna lingine la kuongezea? So nadhani ni hivyo. Tunaendelea mbele na andiko hili, tunataka kwenda kumaliza. 21 nasema, maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Karibuni.
Sawa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nituambia kwamba ingekuwa tafadhali wasinge soma tena kwanza.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha wakaiacha ile amri takatifu waliopewa. Amen.
Sawa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo kwa gisi mimi ninavyoelewa, natuambia kwamba ingekuwa taheri kwao wasingelijua ile njia ya haki kuliko kuijua kisha tena kuiacha ile amri takatifu ya haki. Yaani ni kama vile mimi tuseme mfano mimi hapa hivi ni nani, ni pagani, alafu mimi sijawahi hata kuokoka wala sijawahi kuna kufanya kuwa hata nani hata kuokoka wala sijui hata njia hata kupata ni aje. Najua kwamba tu ndio Mungu upo, Yesu yupo, lakini safari sijawahi tena kuokoka. Lakini tena nikafanya nini? Nikaokoka, nikaacha vyote vya dunia kwa sababu ya Yesu, nikaacha kabisa kila kitu, nikajitenga na ulimwengu, nikaanza fanya hivi, nikaanza fanya kazi ya Mungu. Lakini tena nikafanya tena, nikanaswa, nikashindwa, nikarudi tena katika tena dunia. Kwa sababu hivyo, yani tayari Yesu ameshaniosha, lakini tena nafanya tena, narudia tena katika tena machafu. Ni afadhali tena nisingelifanya nini? Nisinge tena okoka, kwa sababu mimi nishajua rehema ya Mungu, nishajua nani, nishajua rehema ya Mungu, nishajua msamaha, nishajua ni kila kitu. Halafu tena na kiafika muda na kia tena nafanya mwasi na huyo Yesu.
Kwangu mimi ingekuwa ni afadhali nisingelijua ile njia ya haki, kwa sababu sina na chochote ambacho naweza nikasema kwamba sikujua hiki, sikujua hiki, sikujua hiki, kwa sababu nitakuwa nikitenda haya mabaya na huku nikijua kwamba hapa si njia ya haki. Kwa hiyo ingekuwa tafadhali mimi hapa nisingeliokoka kuliko tena kuokoka na kuacha na hiyo njia tena yote na takatifu na kuleta tena katika nini machafu ambayo ilikuwa ya tena zamani. Ni afadhali hata usimjui Mungu kabisa wala usifuati ya Mungu kabisa, kama utayafuata na kuyaacha na kurudia katika nini vidhambi vyako tena vya zamani.
Ndio. Na mwingine? Yeah, mimi nadhani kwamba hiyo imekaa vizuri kwa asilimia zote. Ni afadhali asingelijua ile amri takatifu kuliko kuijua kisha kuiacha. Yaani ni kama vile kuidharau fulani hivi. Yaani umepewa amri ukaijua vizuri, ukaonja kipawa cha Mungu, alafu baada ya kumzoea Mungu sana, kaza kumdharau, ni kawaida tu bana, acha tuachane na Mungu, ni kawaida, nishamuonja Mungu jinsi alivyo, ni kawaida. So ingelikuwa ni afadhali usingelijua kuliko kujua na kuacha. Kuna laana ambayo utaipata hapo. Bwana asifiwe sana. Kuna kuwa na laana ambayo ndo anaipata kwa ajili ya hilo. So nadhani imekaa hivyo, hiyo imekaa vizuri. Kuna la kuongeza lingine? Tunakwenda na hii ya mwisho, hebu tufanye haraka haraka, masaa yanaenda. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile methali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Amen.
Sawa, Bwana asifiwe.
Amina.
Tunataka kusoma tu kwa ufupi, alafu nitaachia kama pale tamalizia.
Ndio.
Hapa andiko iko wazi ya kwamba mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Matope pamoja na matapiko ni dhambi.
Ndio.
Alafu mbwa na nguruwe ni mtu yule, au ni sisi tu tunafanisha hapo hivyo ya kwamba mfano nguruwe, samahani, mfano mbwa ameisha tapika uchafu, anaenda huko mbele, lakini tena anafanya tena anarudia kuja kukula ile uchafu peke yake. Na nguruwe ambaye ameishaoshwa, umeshamsafisha kabisa, lakini tena anarudia tena anakuwa katika ile ile matope ambayo ulimtoa na kumuosha yeye, tena anarudia tena kuna ni mule mule vile. Ni mfano ya Mkristo ambaye ameishaoshwa, ameishasamehewa dhambi zake zote, yeye tena baada ya kitambo kidogo katika ile ile dhambi ambayo aliamua kuacha, anaenda tena anarudi tena katika hiyo dhambi hivyo. Manake mtu yote ule ambaye aliyemwacha Mungu, maana kuna tofauti kati ya kuna nini, kwa sababu kuna uwezekano kama mtu ambaye unaanguka unaweza ukasimama tena. Hapa kitu ambacho kinaongelewa ni mtu sasa akianguka ndio anaamua sasa kuacha vyote kabisa na wokovu anaamua kuacha kabisa. Maana mtu aliyeanguka anaweza tena akasimama, ni kweli, anaweza tena akasimama, lakini kwa mtu yule ambaye alianguka akaacha akamwacha Mungu kabisa, ndio huyo ambaye anaongelea hapa kwamba mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe. Yaani vidhambi ambavyo ulikuwa ushaosha, uchafu ambao ulikuwa usafishiwa, unafanya nini? Unapata tena kuwa tena kuyatenda tena yale yale tena. Ndio yangu hayo.
Amen. Karibuni. Imekaa vyema sana hiyo. Imekaa vyema sana hiyo kwa habari ya mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe. Methali anasema kwamba kama vile mbwa anavyorudia matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanye upumbavu tena. Kwa maana hiyo, matapiko ni kila ambacho umekwisha kukitapika, na baada ya kukitapika, kwa sababu kiko niseme kiko akikai vizuri, akijakaa vizuri, umeamua kukitema, lakini katika kuenenda kwako tena umeamua kukirudilia. Jinsi gani matapiko yalivyo nasty, lakini kwetu sisi hatuoni kana kwamba ni uchafu wowote. Matapiko ni dhambi na matope ni dhambi, lakini matapiko kwa asilimia kubwa waga hayakai vizuri, na hakuna uwezekano wa kuyatapika alafu tena kuyarudia, uwezekano upo. Lakini watu wa Mungu leo wamekuwa ni majasiri sana wa kutubu dhambi tena kurudilia ile dhambi ambayo tayari wamekwisha kuitubia. Ni huruma sana kwa ajili ya mengine ya hayo yote ambayo yanazidi kutendeka katika jamii ya waaminio. Nadhani tu ni hivyo, imekaa hivyo. Kuna swali la kuongezea, pendekezo la andiko lingine la wiki ijayo?
Andiko tunaweza kwenda kugusia ni Matendo ya Mitume. Tunaweza tukasoma ule wake ile yake 4.
4:1 kushuka. Okay.
Kwa sababu nilikuwa napendekeza kwamba tuwe tu tunachagua tu andiko moja ambayo tutaanzia, tuseme mfano tunachagua tu Matendo tu. Sio lazima tufanye nini tuimalize yote kwa siku moja. Tutakufanya mara moja unachagua mhubiri, au mara nyingine tunachagua kusoma hii kitabu cha Matendo mpaka nafika huko muda tunamalizia Matendo, tunamalizia kitabu kyote. Tukimaliza hiyo kitabu tunaenda kwa kitabu tena kingine.
Okay. Pendekezo nyingine? Andiko lingine lolote? Basi tutaangalia hiyo Matendo ya Mitume jinsi ilivyo, alafu tutakwenda nayo. Karibu mwenyekiti simamizi.